Oscar, ni kwa nini labda watu wengi huwa wanalalamika pindi zinapotokea safari hizi za viongozi wakubwa, hususan hawa wakosoaji wa mambo?
Ni kwa sababu nchi zetu bado wananchi wana changamoto za kawaida. Ni nchi za kimaskini ambako maisha, hizi social services, huduma za jamii, bado watu wanaishi kwenye umaskini.
Okay.
Kwa hiyo wana hasira pia za umaskini. Wakiona kuna mahali pesa zimetumika, mtu ambaye hana uhakika wa chakula, mtu ambaye hana uhakika na maji, mtu ambaye hana uhakika na huduma za afya, akiona kuna mamilioni au mabilioni ya pesa yametumika kwenye safari ya rais, yeye anachowaza ni shida ambazo zinamkabili.
Okay.
Kwa hiyo cha kwanza ni umaskini tulionao kwenye nchi yetu, na ndio maana watu huwa wana prioritize kwamba kipi kiwe cha kwanza na kipi kiwe cha mwisho, ingawa haiondoi pia ukweli kwamba uraisi ni ishu nyingine tofauti.
Okay.
Ndio maana kwa nchi kama Tanzania tuna zaidi ya miaka 60 tangu tumepata uhuru, lakini kuna watu 6 tu wamewahi kulala Ikulu
Kweli. Yeah.
kwa Tanzania. Yaani uraisi ni kitu kingine tofauti. Yaani tunaweza tukapunguza gharama na vitu ambavyo havihitajiki kwa wakati huo, lakini urais, mazingira ya kuuhando hauwezi ukawa kawaida.
Okay.
Ni rahisi kusema kwamba rais anaweza akasafiri kwenye commercial flight.
Yeah.
Ni rahisi kusema kwamba mbona kuna mifano, kuna rais fulani amewahi kuendesha baiskeli mtaani, kuna rais fulani huwa anajiendesha kwa gari yeye mwenyewe mtaani, lakini urais ni taasisi ambayo kuihando inahitaji a certain speciality.
Ni shughuli pevu.
Kwa hiyo sio rahisi kusema kama hivyo kwamba rais anaweza kupandishwa kwenye commercial flight. Yes, anaweza akapanda, lakini haiwezi kuwa kazi rahisi.
Na inakuwaga ni shida kweli. Yeah.
Yes, na kitu kingine, safari hizi ambazo wanazifanya viongozi wetu barani Afrika, safari sio, mimi kwangu sio tatizo. Tatizo ni kwamba safari zinaleta nini? Ikiwa ni safari ambayo inakwenda kufungua nchi, inaenda kulitengenezea taifa litengeneze pesa, twende tukapate msaada au twende tukafanye biashara, tuje tuingize fedha ambazo kesho zitaleta huduma kwa wananchi, hakuna tatizo.
Kabisa.
So sio kila safari wanayofanya marais wetu ina shida. Yes, tunaweza tukawa bado tuna changamoto, lakini ziko safari ambazo zina maana kubwa sana na haziepukiki kwa mkuu wa nchi. Kwa hiyo sometimes tujifunze pia kuelewa, ingawa haizuii pia ikitokeza safari ambayo haina manufaa yoyote kwa taifa, haina mpango wote, kwa sababu itaumiza zaidi wananchi kuliko kuwasaidia.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.